Jamvi la Mirindimo.
Jamvi la Mirindimo.
Mirindimo bwana, kuna mdada.
Naam.
Mdada alikuwa anachonganisha sana mdada mwenzake. Mwenzake yuko kwa ndoa, yeye hayuko kwa ndoa.
Okay.
Akawa yampelekea maneno bwana wake.
Bwanake yule dada.
Sasa bwana kama yani ameanza kuja juu. Lakini sasa akatumia busara.
Akafanyaje?
Akamsikiza, alafu akamsikiza na mkewe na akamuuliza. Kilichogundulika kwamba huyu dada ambaye hayuko kwa ndoa alikuwa kwa anajaribu kuanza kumfitinisha huyu mwanaume Amuache huyu swaibae Wadange pamoja ndo raha yake.
Amwache. arudi kwake. Danga peke yako.
Sasa mwanaume naye akashtukiza. Akaona hapa nitakuwa nini?
Sipo.
Sasa
akaenda pole pole.
Akaenda pole pole, akamchunguza mpaka akajua kwamba huyu ambaye yuko nini ndio mwenye tatizo.
Huyu mfitinishi hapa.
Huyo mfitinishi. Sasa mwisho wa siku bwana uswaibo kafa.
Lazima Naam.
Hivi nataka niulize msikilizaji ama wewe Zai niambie. Inakuwaje mwenzako kama yuko kwa amepata stwara, yuko kwa ndoa, wewe kwani ni lazima paka umfitinishe jamani?
Wivu.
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 Basi wivu nao hauna nini jamani? Wivu hauna kwao.
Wivu rasi.
Wanasema ukitenda ubaya unajitendea mwenyewe. Kwa Mola ni hesabu tu.
Wenyewe. Ala.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Sema kidogo.
Yaani ukitenda ubaya wajifanyia mwenyewe.
Atakupata tu.
Ukifanya mazuri wajifanyia mwenyewe.
Atafanya mwenyewe tu.
Sasa leo tunazungumza kwenye hili jambo la mirindimo. Kwa nini baadhi ya kina dada mnapenda sana kuchokonoa ndoa za watu? Why?
Wivu.
Kwa nini?
Awe alipata.
Twende. Nambari ya moja kwa moja hewani msikilizaji.
Kwa 0702931931 au 0702949949.
Twenzetu.